Nilikuwa nasumbuliwa na presha ya macho.
Pressure ya macho.
Ndio.
Aha.
Nilikuwa nimeshaanza kliniki mpaka nilikuwa ameanza kunitengenezea miwani, lakini baada ya kula keki ya upako nikaenda hospitalini tena kucheki.
Ndiyo. Aha.
Nilipofika pale daktari akaanza kunicheki, akaniambia mbona sielewi sasa hivi vipimo vyako vinashuka vinarudi nomo.
Baada ya kula keki ya upako.
Ndio.
Aha.
Baadaye hapa akaniambia naomba uende urudi baada ya wiki. Nikaenda tena akaniambia vipimo vimepanda tena 29 kwa 26.
Aha.
Pressure inaendelea, akaniambia naomba uendelee kuhudhuria kliniki. Basi Alhamisi iliyopita nikaenda, akaniambia naomba urudi tena Jumatatu.
Aha.
Jumamosi nikaja hapa kwenye ile kongamano la wafanyakazi na wafanyabiashara.
Wafanyakazi. Ndiyo.
Ulikuwa unawekea watu mikono. Baadaye nikakaa kule nyuma, mimi nilikuwa sijaandika jina. Na ulivyomaliza kaona wenzangu wamekaa pale walikuwa hawana karatasi. Akasema na mimi hapa hapa naingia.
Ukasogea.
Ehe, ukaniwekea mkono. Sasa leo nimewahi nimekuja nikakaa pale, baadaye nikanyanyuka. Nikasema ngoja niende hospitalini.
Ukapime.
Ndio. Nilipofika pale hospitalini, daktari yule wa kwangu akanipima. Akaniambia subiri hapo nimuite mwenzangu. Akatoka nje. Akaruka baba mmoja, naye akanipima. Akatoka. Akaja daktari wa tatu.
Wote watatu.
Ndio. Akaniuliza.
Hawakupi majibu, wanakupima tu.
Ndio, hawanipi majibu. Wameniacha mle mle ndani, wanaingia wanatoka. Basi baadaye daktari akaniambia ulikuwa umeshapewa miwani yako? Nikamwambia hapana. Akaniambia basi inaonekana usipate miwani tena. Labda kama ni miwani tukupe tu ya kutumia kwenye kompyuta. Nikamwambia hata hiyo ya kompyuta sitaki. Naomba tu sihitaji miwani wala nini. Nikamwambia kwa naendelea na kliniki. Akaniambia hapana, pressure yako ya macho inaonekana ipo 13 kwa 14.
Inatakiwa ngapi?
Ipo normal.
Iko normal.
Ndio.
Pigia Yesu makofi. Njoo. Nani mtenda miujiza? Hasemi nilimwombea, anasema niliwekea nini? Mkono. Juma ngapi? Jumamosi. Unajua kuna watu wanawaza ili nipone lazima nikae na bulldozer nusu saa, ni lisali zima nimueleze. Haleluya. Kanuni ya kimungu haisemi hivyo. Kanuni ya kimungu ina jambo moja tu, unataka nikufanyie nini? Kanuni ya kimungu ina jambo moja tu, nikigusa tu nimepona. Akinigusa nimepona. Nikifika nimepona. Sema amen. Kwa Mungu tatizo lako halina ukubwa wala hamna ambalo limezidi lingine, yote yanawezekana. Una furaha?
Furaha sana.
Nani amekuponya?
Yesu.
Amen. Pokea neema ukastawi wewe na uzao wako, wewe na maisha yako, nyota yako ikang'ae.